Tunaweka serious. Huyo mama anaitwa nani?
Anaitwa Agnes Wairimu.
Agnes Wairimu, jina ya Mkikuyu. Unajua mambo ya Wakikuyu sisi imetuchosha. Kila mahali ukisikia corruption unasikia tu Wairimu, Mwangi, Njoki, Maina,
Yo.
Ah, si Kamau.
Kamau, Wambua.
Ah, wewe.
So tunasema hivi, huyu mama aridhike na ile mshahara ambaye ameandikwa na government, kwa sababu saa hii wazazi wanapitia maisha ngumu.
Kama wapi? Yes. Eh.
Ukiona hiyo kitu imeletwa mpaka hapa kwa bunge, inaonyesha ya kwamba wazazi wamenyanyaswa vya kutosha. Na sisi kama bunge la mwananchi Jacaranda tutamobilize goons zetu, twende kwa hiyo shule tuulize huyo mama, kwa nini unanyanyasa wanafunzi?
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Unaambia wanafunzi waende walete rangi gavana amekupea inaitwa tenda. Gavana amekupea tenda ya kupaka nyumba kaunti, ama wewe mwenyewe umejenga manyumba unataka kupaka rangi? Na kama haujafanya hizo vitu, kazi ya MP ni kuhakikisha shule imepakwa rangi, shule iko na mabati, shule imejengwa.
Ya.
Hiyo pesa ni kama wanakula na huyo MP. Kwa hivyo tunapea huyo mama notice ya wiki moja, au ameachilia hiyo pesa ambayo ameongezea kwa wanafunzi, hiyo pesa apunguze, kwa sababu sisi tunaumia.
Lazima.
Na mimi nikiona mprincipal yoyote anacheza na masomo ya mtoto, mimi nasikianga kutapika, siwezi sikia mzuri, kwa sababu huyo ndio kiongozi wa kesho, huyo ndio MP tumetarajia kesho,
Tapika. Tapika.
Kweli.
huyo ndio president tumetarajia kesho.
Kweli.
Na hatutaki tuwe na watoto wakora wale kama wakina Ruto wajasoma wanakuja kutuambia tu ni madokta. Madokta siku gani? Umesomea shule gani? Classmate wako ni nani? Eh? Ruto classmate wako ni nani?
Gachagua. Gachagua.
Gachagua sio classmate ya Ruto.
Oscar Sudi.
Sisi tunasema lazima watoto wetu wapate elimu ya kutosha. Na Machogu, hii maneno ukifukie, Machogu, enda kwa hiyo shule ufanye uchunguzi, uone huyo mama anapeleka wapi pesa. Ni the same na principal wangu wa huko nyumbani na Mlungu Secondary School. Ati pia yeye amenipeleka DCI kwa sababu nimesema out of watoto 80 ambao wako kwa form 4, watoto 30 waende university. Ati anaenda kusema namtishia. Wewe principal na Mlungu, wewe ni mjinga sana.
Shenzi.
Wewe ni mshenzi na wewe ni mpumbavu na wewe ni useless na wewe ni stupid sana.
Ndio hiyo. Eh. Hopeless. Hopeless mosquito.
Yeye ni stupid.
Yeye ni stupid.
Eh. Ongea Kisungu.
You are stupid principal.
Rudia.
Eh. Hivyo sasa.
You are stupid. I go.
You are stupid.
Rudi.
Kwa hivyo sisi hapa Jacaranda tuko na watu ambao wamesoma na wanajielewa.
Kweli. Kweli.
Kuna watu wako na degree, kuna watu wako na mamaster, kuna watu wako na PhD, na kuna watu maprofesa hapa, kuna maloya hapa, kuna madokta hapa, kuna watu tofauti tofauti, kuna mainjinia.
PhD. Kweli. Engineers.
Kwa hivyo sisi tunasema Machogu lazima uingilie kati, huyo mama, hiyo shule uchunguzi ni shule aina gani?
Kweli.
Nataka nimalizie kuambia Kimbikimbi, Kimbikimbi Kasipul, kesho usicheze na yeye,
Naua.
Nyorosa.
usicheze na huyo mtu.
Huyo naua.
Hiyo kama ni comedian, hiyo usikuwa comedian.
Huyo naua. Hiyo ni kuua. Hiyo ni kwenda kuua bwana.
Kwa hivyo sisi kama watu wa Azimio tutakuja, ukitakuwa saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10.
Jioni.
Watu wanaanza kuingia saa 10.
Mimi nitakuwa huko,
Karibu sana ndugu yangu.
nitakuja kukusupport.
Karibu sana ndugu yangu.
Naambia Kasipul aache mdomo mingi.
Huyo ni kupiga hiyo mdomo.
So tunaomba nikimalizia nilikuwa nimesahau.
Unichukue nikuwe mgunu wako. Nyorosha tumbo yake.
Kuna jamaa mwingine huko Eldoret, Mkalenjin, ati alikula mayai 15. Yaani hao Wakale bado wako na ujinga, abunwasi. Tukisema Wakale ni wajinga, wanasema ati Wajaluo ndio wanarusha mawe.
Washenzi.
Hakuna mtu amesoma hii Kenya kama Mjaluo. Hakuna.
Jaluo, Jaluo.
Wajaluo wamesoma.
Mpaka wengine wameandikiwa no school ahead,
Ndio hiyo. Ah, ndio hiyo.
Utakuja karanda.
no school ahead.
Hey, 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 hey.
Na ninarudia, naongea bila aibu, kulingana na utafiti wa nchi yetu ya Kenya.
Ongea. Ndio hiyo.
Kama kuna watu wamekula kitabu mpaka kitabu ikiwaona inaanza kutetemeka, ni Jaluo, Jaluo peke
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Akina Kimbikimbi, ndio hiyo Kimbikimbi.
Ndio hiyo Odimore.
yake. Kwa hivyo tunasema namna hii, Wajaluo ni werevu, Wajaluo ndio maprofesa,
Ai.
Kibim.
hao ndio Anyang' Nyong'o, hao ndio madokta.
Kibim. Ndibim.
Fanya hivi, ukitaka kujua Jaluo amesoma,
MCA.
Matungu constituency sasa.
enda hapa Maria, enda hapa Kayole, hospitali ya Mjaluo na hospitali ya Mkikuyu.
Chukua.
Mkikuyu amebeba maji ameweka kwa syringe, anakuuzia 600. Mjaluo inataka akutibu kulingana na masomo yake, anadunga dawa na anaweka kwa mzizi.
Ojusi. Ojusi.
Kikuyu anaweka.